Abdallah Salim Try Again. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ndani ya Simba Sport Club ambaye anahusika sana kwa asilimia zaidi ya 100 kunako usajili ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Na nipo na habari kuhusiana na mchezaji yule niliyekuletea habari zake hapa, namzungumzia Bobosi, ambapo imekaa vipi kutokea kule nchini Nigeria. Imekaa vipi kuhusiana na mwendelezo wa story hii ambayo nimekuahidi kwamba nitakuletea, basi ni kwamba siku ya jana mwenyekiti wetu Abdallah Salim Try Again aliweza kufanya kikao cha mwisho na meneja mchezaji wa klabu ya Vipers kutokea kule Uganda, namzungumzia Bobosi, bwana Steven Mulindwa, kujua hatima ya ofa yao wachezaji hawa wawili, namzungumzia Bobosi pamoja na Mulindwa, kujua basi hatima ya ofa yao kama imekubaliwa au la. Ila Bobosi basi binafsi anataka kuja kucheza ndani ya Simba Sport Club kwa ajili ya kwake ya moyoni mwenyewe. Mchezaji huyo yupo tayari na anapenda basi kuweza kuja kucheza ndani ya Simba Sport Club. Basi mi kazi yangu ni moja tu, kuanza kuwapikia chakula, kuhakikisha kimeiva, basi kuwaletea, kuwasogezea kile kitu ambacho ni kitamu ili nyie mshibe kabisa. Na huwa siwalishi matango pori, huwa nawaletea vitu vikiwa clear, vitamu kabisa ambavyo havijalala. Na unapoisikia habari kutokea hapa ndani ya Dream Online TV, nikwambie tu basi inakuwa ni ya uhakika. Unachotakiwa tu ni kuhakikisha haukai mbali na sisi. Kwa hivyo zile tetesi tunazozifanyaga huwa haziwagi ni za kubabaisha. Tetesi za hapa ni za asilimia zaidi ya 100. Za Moses Phiri tulikuletea, hatimaye tulimuona, lakini nitakuletea pia list ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kumwaga wino ndani ya Msimbazi, lakini tu kutambulishwa ndo bado. Nitakusogezea mida mida kupitia hapo hapa ndani ya Dream Online TV. Sports Lady Rehema Kavishe, kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unakula unashiba chakula chizito kuhusiana na usajili, kwa kuwa ndo habari nzito ambazo tunazo kwa sasa hivi katika viamba mbalimbali vya soka. Nikutakia wakati ule mwema kwako, kwa heri kwa sasa.